Viongozi mbalimbali, katibu wa BAKATA wa mkoa, kadhi wetu wa mkoa na viongozi wote, mashekh, maimamu wote mliopo hapa, Waislamu wenzangu, wakina mama, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia tukamaliza mfungo huu wa Ramadhan tukufu. Lakini pia nimekuja kutoa salamu za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anawatakia Idi Mubarak njema, lakini vile vile anawatakia kila laheri mkasherekee sherehe yetu hii ya Eid al-Fitri kwa amani na utulivu, na ametuambia basi tuendelee na kazi ya ujenzi wa taifa, lakini tusisahau kwamba tuendeleze mafunzo mema tuliyapata kupitia fungo hii ya Ramadhan, lakini pia kupitia hadithi na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi sintasema mengi, naungana na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na mimi katika ngazi ya mkoa kuwatakia kila laheri na baraka tele. Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu, atukubalie saumu zetu na sadaka zetu. Kwa ujumla mimi nawatakia kila laheri wanatabora. Najua wanatabora ni watu wakarimu. Basi tukasherekee kwa kukaribishana, yale Mwenyezi Mungu atatujalia tukale kwa pamoja, lakini vile vile tuwe na amani, tuwe na ushikamano na tuendeleze kama nilivyosema mafunzo mema tunayoyapata kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najua tuna mambo mengi yako mbele yetu. Kuna sensa ya watu na makazi ambayo kama mnavyojua mwezi wa 8 ndio itafanyika, lakini kuna zoezi zima la anwani ya makazi ambayo tunatakiwa tarehe 20 sote tuwe tumemaliza. Yule ambaye hana namba kwenye nyumba yake na kile kibao hakikisha basi tunaweka, lakini namba za mitaa na sisi tunahakikisha kwamba tunaweka majina katika barabara na mitaa yetu. Naomba kwa heshima kubwa niwashukuru kwa ushirikiano mkubwa mmeendelea kunipa, na mimi kama ninavyosema tutaendelea kushirikiana nanyi katika kila heri, ili Mwenyezi Mungu azidi kutupa baraka kama mkoa wetu na kwa nchi kwa ujumla. Tusiache kuiombea nchi yetu amani. Amin.
Amin, shukran.
Shukran.
Asante.
Asante.